Hebu ni nini mguu? Sasa hii mguu ni nini?
Hii mguu kufura ikawa kama pleti ya maji.
Iko na maji, iliingiwa maji.
Ilifura, mguu ulifura, ukawa kama mfereji ya maji.
Ah. Kama mfereji wa kitu ya maji.
Ile lita 10 ile
Hebu songesha mguu na nasikia nini?
Kama vile gereni lita 10 mguu watu wa kama hiyo.
Gereni lita 10.
Na ule uzito wake ni kilo 10 imefura. Nikapelekwa nikalazwa hospitalini, ukatoka malengelenge.
Ndio haya yamepasuka. Sasa daktari anasemaje? Useme ukweli wewe.
Daktari anasema ni infection.
Infection. Sasa wamekutibu kwa muda gani?
Toka mwezi wa nne mpaka saa hii naendelea kutibiwa sindano za infection.
Na nipatie ile chupa uvimbe vibaya, lakini Mungu atakusaidia. Unaona hii itakao, umesikia neno?
Nasikia neno.
Yeah.
Nasikia neno.
Umeamini na unaamini Yesu anaponya na Yesu anakupenda.
Nimeamini.
Unaona vile inatoa maji, itakauka, itakauka. Asante Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hii neema. Wewe ni Mungu wa kuponya na mateso haya Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeamua kuyafikisha mwisho. Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uponyaji huu ambao ninauona sasa. Ninaachilia upako wako kwa Roho Mtakatifu akapone na hii kidonda ikakauke, zikakauke, uchawi ukaondoke kwa jina la Yesu. Oh, sinaona hapa, hebu angalia mpaka hii mzizi, unajua hii ni ushuhuda hii na sawa tatoa kwa jina la Yesu, ikakauke iki kidonda na zikaondoke kabisa hizi hali zisionekane tena, ikakauke na umwili upone, mguu upone kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus, the name that is above all names, jina ambalo liko juu ya majina yote. Uwepo wako Mungu ukakaushe kila ugonjwa na hizi hali zikamwache huyu baba apone kwa jina la Yesu. Ufunguke kutoka sasa na uchawi ukaishe. Roho ya Yesu iko juu ya huyu, na Roho Mtakatifu aliyeumba mwili anaumba tena ili nyama irudiane na usaha ukakauke na imaji ikakauke. In Jesus name. You are healed baba, umepona baba, umepona, umepona, umepona. Utaiona ikikauka hii, utaiona imekauka, kwa sababu ile roho inayochimba ndio tunaiwekea roho wa Mungu iondolewe. So inahukumiwa, imehukumiwa hiyo roho. Inapona, lakini hivi vikubwa vinafunguka ili kama inataka ukatwe, na hata ukikatwa bado, kama kwa sababu ni roho itaendelea kukula mahali kwingine, inasababisha kansa ya mguu. Baba, umepona. Jaribu, hebu simama.